Very embarrassment kwa sababu ni sasa mnacheka.
Ati embarrassment.
Na feel very embarrassment. Yaani nasema niko na furaha sana kwa moyo juu nilienda huko.
Embrace.
Eh?
Unajua embarrassment na embrace.
Oh.
Kuna difference.
Oh, sana feel embrace kwenda kwa kina Mungai hivi.
Ehe.
Eh.
Mungai Eve amekushikilia from day one alipojua until now. Naonanga tu mkifanya video na wao. Unaweza mwambia nini?
Namwambia big up sana Kairi yetu Kamurang'a. Wakiona Trevor pale mimi na wanao kama si hao Safaragathimiti angekuwa celeb. So
Wewe sasa kama sasa unajitambua kama celeb wa Kenya.
mi ni celeb bana. Wakati unajiona unaingia kwa pale unapatana na Butita, unapatana na mabig fish wa Netflix, unapatana na huyo, unapatana na Ureli. Hawa ni maceleb tu.
Big fish.
Big fish.
Eh? Deep state.
Deep state.
Eh?
So nafurahi sana.
Ah, Karuruma.
Eh.
Pia wewe jana mlikuwa kwa Mungai. How are you feeling?
Jana tulikuwa kwa Mungai Eve. By the way, pia mimi na feel very good. We are very celeb. Kwanza nilitoa nyama hapo ya mbuzi, mguu mzima ya mbuzi nikakula.
Aka kizungu ya very celebrating.
Yes, I was very celebrating because I was very happy because the meat was being cooked and I ate very well. Ah, yes, very good because I was very happy. Wow, I ate even amchere. Amchere was a big sun there. It was very sweet like a pineapple or like a apple. Yes. Yeah. I feel very good. And I saw the sweetest of sofa set. I slept like this. Wa, nilisikia poa, nilikalia kiti hata sijai kalia kiti ya mamilioni.
Ongea na kizungu Karuruma, you can expose the feeling of the English.
Kuwekelea tu hivi mguu. Yeah, I can expose the feeling with the English now.
Unajua Kileleshwa ni kizungu, so I want
Oh yeah. I understood, my friend. I understood.
you punch the kĩũndũ kĩrĩa ũronire mũndũ.
Now, yeah, the feeling. Wagwan, wagwan, wagwan. Yeah, I heard you, my friend. That I saw something that was very exciting because I slept in that seat like this. I hear I was like in the president chair.
And the mukondoro of Eve.
Yeah, the Bokadro was of Mr.
The gate was having the mukondoro of kondorialing.
Mattress. It's called Mr. Mattress. I was bouncing, bouncing like this, like a bouncing castle.
No, you are cheating there.
Not yet, my friend.
At the gate. The gate was having the mikondoro and you feel very comfortable.
Yeah, the gate. Yeah. Yes.
And then you can kurekereria everywhere you want
I was very embarrassing.
Alafu niweke hiyo app.
if you feel.
Yeah.
Yeah.
Even I rekereria with Mugeka down.
Alafu niweke hiyo app.
I have gone like even Mugeka is for bouncing.
Toka kaa naongea na
And the TV was very big.
What? That was very exciting.
It was very bold and beautiful.
Yeah. It was very good because it was having like ukuta corner and corner.
Yeah.
Because it was very big. From here to here. That is the ukuta.
Ongea kizungu kwa Swahili utajiaibisha na kizungu Karuruma.
Yeah.
Yeah.
Sana waambie hiyo TV ilikuwa kubwa, nikaa kutoka hapa hadi pale. TV ukuta mzima bana. Hadi nilistuka. Mtu mwenye unaona kwa TV unaona akiwa mtu mzima. Kama venye nakuona sasa hivi. Hiyo TV sasa inakuoneshana ukiwa hivi.
Na mwenye alitupeleka na boda boda, kuna mzee mmoja alitupeleka na boda boda kwa Mungai.
Wa
Anaitwa Mtumishi Darmas, Mtumishi Darmas kuja.
Mtumishi Darmas ako area ndiye ule.
Huyu ndiye alitubeba na boda boda mpaka huko. Anaitwa Mtumishi Darmas.
Eh.
Naona
Ni ajijui ndio huyo,
Ndio mimi, ndio mimi.
sasa
ni alitubeba na boda.
Fiti fiti.
sasa wewe umejua kwa Mungai Eve, eh?
Si ndio? Si ni hapa hapa tu, sio mbali.
Eh.
Hata sisi tutembele.
Hapana, kama Mungai wewe amewapea nafasi muende ndio nitawapeleka. Lakini kama hajawalika siwezi wapeleka.
Aya, ambia watu wa subscribe kwa channel.
Wao wanaitwa Mtumishi Dalmas YouTube channel. Hizo ni songs gospel, na kama unapenda comedy ni W Comedian. Yeah. Asante sana. Niliwapeleka.
Ndio ile unaona nilikuwa napigwa na ile upepo ya pikipiki.
Yaani amekula baka.
But sasa hiyo upepo kuniingia kwa mdomo nashindwa kuongea sana, inabidi tu ni high like that. Because that ruhuho was many. Na mtumishi Dalmas alikuwa anaipeleka kama bahari za huyo.
Ah, si ndio nikandere bana ka Nairobi.
Ni Kadere, ni Jack Kadere ako hapo.
Experience bana, experience.
No, sasa shida ya Mtumishi Darmas,
Hiyo ni experience.
Shida yake sema.
shida yake ni kuharibia customer hewa akiwabeba.
Hebu nirekodi nikiwa behind the scene.
Ah, hiyo ungesema kwa mic bana.
Nikiwa behind the scene ya hii.
Hiyo ungesema kwa mic.
Hiyo unafaa urekebishe.
Nyinyi ndio kwa mmeshiba.
Nikiwa nyuma.
Mimi hata sikukula.
Hadi tukasema hata ifikiria angekuwa
Nyinyi ndio kwa mmekula.
Mtumishi alituongea ukweli.
angetupeleka.
Ili customer akijua jue hali yenye anapatana nayo.
Ah.
Unalipa 200 na unafika ukiwa umeharibika tumbo.
Hiyo nachoma, hiyo nachoma. Ongea ingine, ongea ingine.
Unatumia 100 tena kununua dawa.
Hiyo nachoma, ongea ingine bana, ongea ingine.
So, Safara Gathimiti.
By the way, subscribe kwa Mtumishi Darmas, anapiga
Yeah, subscribe.
Na DW.
comedy.
Yeah, DW Comedian. Hii ni songs, subscribe to Dalmas.
Comedy ni DW Comedian.
Hapa tuko na watu wengi wako na subscriber.
DW Comedian.
Subscribe kwa huyu Aureli P1.
Yeah. Yeah.
Subscribe
DJ Kuraihuka.
Yeah, DJ.
Ah, tufike 5K.
Supportiane tu.
na kwa Safara Gathimiti.
Asante sana.
Continue subscribe. Kwanza tunataka 200K subscribe.
Sawa, Safara Gathimiti, nakumbuka kuna interview ulifanya na Mungai ukasema that utatoa team.
Sema. Eh.
Mtatoa team kila
Si tumeshatoa tayari.
Ai. Ai.
Uone tumbo imeng'ara sasa hivi kung'ara.
Kweli utuone vizuri.
Siku ingine tulikuwa tunapaka tint mwili mzima. Angalia mikono zangu.
Mikono imeng'ara.
Tint tushatoa.
Titi hamwezi sema hatujatoa.
Tint tumeshatoa. Sasa imebaki tu kichwa tu. Huu tumbo mzima imetoa. Zamani nilikuwa napaka hii kitu uso mzima. Ndio sasa mnaona nimetoa tint. So hakuna mtu anafaa kuuliza ati nimetoa tint.
Imeng'ara.
Tint nishatoa tayari. Wewe uone imetoka.
Naona imetoka kabisa.
Imetoka ama haijatoka?
Hata yangu si unaona imetoka, hata yangu.
Ama nitoe rongi ndio muone imetoka mpaka huku nyuma.
Hata yangu imetoka.
Nitoe rongi muone imetoka.
Hapana.
Usitoe usitoe bwana.
Nitoe. Eh.
Haiwezi toka.
Eh. Yeah man.
Yangu imetoka.
So Safara Gathimiti, mimi nataka kusema congratulate na your team na Mungai kwanza alikupea platform na umejijenga, umefikisha 100K subscribers na sisi tuko kwa hiyo journey.
Yeah man. Eh. Eh. Kabisa.
So kuna huyu dem anaitwa Manzi wa Kibera, pia yeye alipewa platform na Mungai Eve.
Aha.
Juzi amekuwa na mashida shida kidogo, nimeona mafans wakiingilia Mungai Eve kwa story yake.
Hata unataka kurekod?
Maybe unaweza ambia nini hao mafans wanasema Mungai Eve promote
Unarekod? Unarekod unataka
Kibera?
Kenye mimi naweza sema Mungai Eve alipea Manzi wa Kibera platform.
haitasikika sana.